Ninayo furaha kubwa, namshukuru makamu mwenyekiti, katibu wetu, kaimu katibu wetu Simon, mdhamini wetu mkuu SportPesa, kamati ya utendaji, wageni waalikwa, bila kumsahau kakaangu Senzo, sasa hivi ameshakuwa Mtanzania halali.
Tunakuwa tunatoa tafu kwa timu yetu ya Yanga, kwa sababu unapokuwa unanunua jezi nyingi, unaponunua jezi za Yanga ni kwamba unazidi kupata nafasi ya kuichangia klabu yako Young Africans na hivyo kuleta maendeleo katika klabu yako Young Africans. Lakini sambamba na hilo, ni waombe wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wanunue jezi katika maeneo ambayo wataelezwa, maeneo ambayo wenzetu wa GSM watatueleza tutapata wapi.
Is part of wananchi. Sina maneno mengi ya kusema, yote yameshasemwa na kaka zangu, lakini kikubwa ambacho nataka nikigusie ni kwamba kila mwaka tutatengeneza jezi yenye concept.
Hapo ndipo wakanunua hizo jezi, kwa sababu tumejua kuna jezi ambazo ni feki zinakuwepo mtaani.
Hatutengenezi jezi ili mradi tu iwe na kijani na njano.
Kwa ukinunua kule ni kwamba unazidi kupunguza kipato kwa klabu yako Young Africans.
Tunatengeneza concept behind hiyo jezi.
Lakini ningetoa wito sasa kwa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, kwa maana wenzetu wa TRA, wenzetu wa polisi, wenzetu wa usalama wa taifa, wenzetu wa TAKUKURU, kwamba tusaidie.
Kuna sababu sahihi ya kufanya jezi. Design lazima iwe na concept. Tunafahamu kwamba Yanga ni timu ya wananchi, si ndivyo? Kwa maana hiyo sasa design ya ile jezi inaendana na wananchi, inaendana na culture ya Kiafrika, inaendana na culture ya Kitanzania.
Mwaka jana tumepata matatizo mengi ya kukuta feki ziko nyingi, lakini tunaomba safari hii wasimame kidete kuhakikisha kwamba wanapambana na wale watu ambao wanakuwa wanaleta jezi feki hapa nchini.
Kakaangu, baba yangu Mzee Tarimba amegusia zile rangi zetu zile ambazo zitasimamia uendeshaji wa nchi yetu, na sisi pia rangi hizo tunazisimamia kuendesha klabu yetu.
Lakini sambamba na hilo ni kuwaomba wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Young Africans, watakapoona kuna mtu anauza jezi tofauti na ambavyo tumekuwa tumezieleza, basi tunaomba waweze kutoa taarifa ili sisi tuweze tukachukua hatua za kisheria dhidi ya watu wao.
Kwa hivyo jezi zetu ziko based kwenye option tatu. Option ya kwanza ni jezi ya nyumbani, option ya pili ni jezi ya ugenini, na option ya tatu ni third kit ambayo tunaita third kit kwa maana ya kwamba itakuwa ni mbadala wa hizi jezi za nyumbani na ugenini.
Young Africans tunataka safari hii tuweke historia ya kupambana na watu wote ambao wanatoa jezi fake. Kwa hiyo ningependa kabla sijamalizia hapo niseme kwamba jamani, nawaombeni ndugu zangu washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans, muweze kuhakikisha kwamba mnapata jezi hizi ili muweze kuhakikisha kwamba timu yenu inakwenda vizuri.
So leo tuko tayari kuzindua jezi mbili, ya nyumbani na ya ugenini, na baadaye tutazindua jezi ya tatu ambayo ni third kit.
Lakini mwisho kabisa ni kwamba napenda niwaambie wanachama wetu, washabiki wetu na wapenzi wetu kwamba tumesajili vizuri, tuna kikosi imara, tuna kikosi kilicho bora, tuna kikosi chenye ushindani, tuna kikosi ambacho kimedhamiria kuchukua ubingwa wa Tanzania.
Nisingependa kuchukua muda mrefu sana kuzungumza, mengi yameshazungumzwa. Namuomba nimwalike makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, twende pale tukazindue jezi zetu, na waandishi muwe tayari sasa kupokea picha hii ya kwanza official kutoka kwenye klabu ya Yanga inahusiana na jezi zetu.
Kwa hiyo jezi hizi na kikosi chetu vinaendana sambamba. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze uwanjani, tushangilie timu yetu.
Karibuni.
Tuna mechi Jumapili na tuna mechi zingine zinazofuata. Kwa hiyo ningependa niwaombe muwe mnaingia uwanjani kwa wingi na mshangilie timu yenu. Ni kikosi ambacho kinakupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo matokeo ya draw ya juzi ni mwanzo, lakini tunakwenda vizuri na tuna uhakika kwamba kuanzia Jumapili tunazidi kutoa furaha kwa washabiki wetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kusema tena kwamba nawashukuru na nawaomba watu wajitokeze kuweza kununua jezi hizi ambazo leo tunajizindua katika historia ya kipekee. Kwa hiyo ningechukua nafasi hii sasa kumwomba ndugu yangu Abbas Tarimba Abbas, ambao ni sponsors wetu kupitia SportPesa, naye aweze kuzungumza machache kabla tujaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana ndugu yangu.